Kapotea, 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 kapotea.
Ya. Mangilini, mbona hali inazidi kuwa mbaya huyu mtoto? Hii inakuwa mtihani mkubwa.
Nilikuwa nakusubiri wewe tu. Maana hali naona inazidi tu. Nikusubiri wewe tu mume wangu.
Sasa Mama Ngilini, hebu njoo mara moja hapa. Mama Ngilini, hii hali ishakuwa mbaya, hatuna haja ya kusubiri tena, tuondoke hospitali, kamwandae mgonjwa haraka sana.
Wewe mume wangu. Sawa mume wangu.
Haya, wahi tuondoke. Mama Ngilini, mbona ile pesa nileta pale haipo?
Be mume wangu. Haipo.
Ndio.
Kaka chukua nani?
Mimi nikuulize hapa. Kwani mimi niko wapi?
Ametoka muda.
Kapotea, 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 kapotea. Kapotea, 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 kapotea.
Mama, mbona ulikuwa nje?
Nilikuwa nje, nilikuwa nyuma huko shambani.
Okay.
Mama Ngilini, sasa hii kwa tabu.
Be.
Ile safari ya kwenda zahanati sasa hivi tuahirishe. Nataka niende kwa mtoto mzee Kogoro pale, karudi amekuja likizo ili aje tusaidie hii. Nitakusanya.
Basi fanya hivyo mume wangu.
Haya sasa.
Karibu mzee wa mkoa.
Asante kijana. Habari za hapa?
Salama kwema.
Kwema, kabu. Kakako yupo?
Yupo. Yupo ndani katulia.
Apumzika?
Ndio.
Basi kanitie mara moja.
Sawa.
Oho. Wabusara.
Naam.
Habari yako?
Salama mzee, habari siku?
Salama vipi hali?
Aheri.
Karibu.
Asante bana.
Niambie.
Bana na shida, kijana wangu hapo anaumwa sana.
Sasa.
Kwa hiyo nataka twende mara moja tukamwangalie.
Okay.
Tafadhali daktari. Twende ukanisaidie.
Yupo nyumbani hapo?
Yupo nyumbani hapo nyumbani.
Nipe dakika mbili basi.
Naam.
Huyo anaonekana ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Ana ukimwi?
Ya. Huyu ni ya mama, ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Ameathirika.
Kapotea, kapotea, kapotea. Umeona dada?
Kwetu raha sana. Hii nyinyi si mnanunua huko, nasikia huko mjini huko. Mnanunua?
Yes, tunanunuaga. Imeshamenywa kabisa.
Naletoa miwa mibaya. Siku tunakata wenyewe. Nyinyi kwenu si mnanunua hii?
Nanunua lakini tumeshazoea.
Naletoa miwa mibaya.
Tumezoea kununua.
Kula dadangu huku ndo kijijini.
Kwa sasa tujui miwa mizuri na mibaya tujui.
Ah, dadangu ukikaa huku huku utaenjoy sana. Utaenjoy huku.
Kaka. Nikuulize kitu. Wewe una mchumba?
Hapana.
Sasa unaishije bila kuwa na mchumba?
Kwani sio tu tushazoea. Yaani kwa sababu mambo si hatuwazi. Na tangu nimepata akili yangu mimi sije kufikiria hayo mambo. Kwa nini umeniuliza hivi?
Mimi mwenzako siwezi.
Ah?
Mimi mwenzako siwezi kukaa bila kuwa na mchumba. Siwezi kuwa na kuishi mahali bila kuwa na mtu. Wewe unawezaje?
Ah. Sisi tunaweza, tushazoea wenyewe. Yaani hatuna habari kabisa nayo mambo. Yaani hatuwazage. Na sisi tunajua maisha ya vijijini. Yaani ukianza tu hayo mambo baba anakuambia uoe. Sisi sasa mimi maisha haya namuoa nani? Na kijijini kwetu kwenyewe kama unavyoona huku.
Wewe unaogopa kuwa na mchumba? Wadudu. Wadudu.
Wewe unaogopa dudu wadogo? Dada. Dada.
What? Unaogopa? Kwani unaogopa?
Dada.
Unaogopa nini sasa?
Ni mambo hatujazoea bwana.
Kwani ni dada yako kabisa. Sasa unaniogopa kiasi hiki?
Alafu mama akija shamba huko akitukuta huko inakuwaje?
Hawezi kukuta. Kwani ni mtoto mdogo?
Kapotea, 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 kapotea. Wewe hatari.
Nimefanya nini?
Yaani wewe. Mina. Ila nakuomba ni jambo tu tunalifanya siri, sawa? Nyumbani pale sawa, lakini nyumbani mama asijue, baba asijue.
Usijali kuhusu hilo bwana.
Tusitafute matatizo, utanitafutia mimi matatizo, sawa?
Kuelewa.
Kwa hiyo tukiwa pale nyumbani, yani hatuoneshi kitu chochote ambacho kinaashiria kwamba sisi tunafanya hivi vitu. Ila tukitoka pale tukija shamba, mwenyewe umeenjoy, umekula miwa. Eh?
Usijali, hawezi kujua. Siwezi kumwambia mama wala baba.
Sawa. Ila kila tukija shamba, yani kazi tu ya nakulisha miwa, nakulisha miwa, kulisha miwa, sawa?
Usijali.
Si mitamu lakini sawa. Fanya siri. Nakupenda wewe.
Mzee wangu.
Naam.
Ina maana binti anayezungumziwa hapa ni Mina?
Mina,
Mambo.
upo huku?
Ya, nipo huku nina muda sasa.
Eh.
Yes, tumehamia huku na wazazi wangu, niko na baba, niko na mama wote huku. Kwa hiyo kwa sasa nakaa huku.
Okay. Okay, karibu.
Tukaribishe wewe, karibu.
Ete, asante. Mimi nafika huko basi.
Okay, karibu.
Kapotea, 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 kapotea.
Mungu wangu. Huyu dokta amefika hadi huku. Mungu wangu. Dokta kafuata nini huku? Wa mambo yatakuwa magumu sana jamani.
Ah, dokta. Da, habari siku nyingi bwana.
Kama vipi hali bwana?
Ile mjambo sana.
Jambo, shikamoo.
Mambo jambo bwana.
Salama vipi hali?
Salama, habari za safari.
Bwana tumshukuru Mungu. Safi kabisa bwana.
Ndio, naona umetembelea.
Ndio tunaingia bwana.
Ndio. Kuja likizo?
Kwa lakini hapo.
Ah, hapa kijijini kwetu salama.
Salama kabisa.
Kabisa kabisa.
Mimi bwana naingia mzee wangu.
Haya. Ah, basi weka.
Ngoja nifike hapo nyumbani.
Sawa, kapumzike na mimi ngoja nifike kidogo gengeni hapa.
Tuonana bwana. Haina shida.
Haya, asante.
Salimia.
Haya, asante mzee wangu.
Hapo hapo, rudi nyuma. Kidogo. Hapo umenyoka kweli vizuri mpaka. Hapa sawa kabisa. Mwaka jana tulipima. Tulikuwa tumeishia kwenye mguu. Leta huko. Sogeza, sogeza hapa.
Akina kaka mambo?
Weka vizuri huko mama.
Safi.
Yeah.
Salama.
Mama wangu sogea hivi.
Mimi ni mgeni maeneo haya.
Yeah.
Nimepotea njia.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Sijajua bado naelekea wapi. Nimejua tu ghafla niko maeneo haya.
Maana hiyo
Ndio, nilikuwa naomba hifadhi. Kama kuna mtu anaweza akanisaidia hifadhi at least siku mbili hizi. Alafu nitakapokaa sawa nitakumbuka nilipotoka. Nitajua namna ya kurudi nyumbani.
Oh, Yanga pale unaweza kupata hifadhi dada wewe.
Ndio.
Kwangu hifadhi itakuwa ngumu kidogo.
Au ngoja tumsikilize kwanza mzee. Mzee wa busara.
Naam.
Samahani mzee kwanza. Mzee wa kijiji, hebu mimi na shida hapa, jaribu kwanza kuongea naye.
Ndio.
Ana shida dada yetu hapa.
Ah, karibu mama.
Asante, shikamoo baba.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Habari za safari?
Salama.
Karibu sana.
Nilikuwa natafuta hifadhi kwa sababu mimi ni mgeni maeneo haya.
Ndio. Ndio.
Nimepotezana na wazazi wangu. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naomba kama kuna mtu anaweza kunipa hifadhi angalau siku mbili hizi.
Ehe.
Nikikaa sawa nitakumbuka nilipotoka, alafu nitatafuta namna ya kurudi nyumbani.
Sawa sawa mwanangu. Basi hapana shaka. Twende tuongozane nyumbani kwangu.
Nashukuru sana baba.
Haya, asante.
Asante.
Ah, vijana nashukuru sana.
Kapotea, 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 kapotea. Kapotea, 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 kapotea. Kapotea, kapotea, kapotea.
Baba.
Karibu.
Karibu.
Asante, asante, asante. Ama karibu, hapa ndio nyumbani kwetu. Mke wangu.
Kapotea, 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 kapotea.
Mke wangu.
Mume wangu.
Umemuona huyu binti?
Nimemuona mume wangu.
Huyu binti anaitwa Mina. Wakati natoka gengeni kule nimekutana na vijana wakanita, mzee, binti huyu amepotea. Nikaona huyu nimchukue tuje naye nyumbani kwetu hapa tuishi naye kama wanetu, kwa sababu sisi tuna mtoto mmoja tu wa kiume. Kwa hiyo tukua Mwenyezi Mungu amejalia tumepata mtoto mwingine wa kike huyu. Nikaona huyu nimchukue, nitapoenda kumueleza mke wangu Sidhani kama atapinga naye, au unasemaje mke wangu kwa hili?
Sawa mume wangu, madamu wewe umelizia na mimi vile vile nimeshalizia.
Basi nashukuru sana mke wangu kwa hili. Binti huyo hapo.
Karibu mwanangu, jisikie huko nyumbani. Nashukuru sana mume wangu kwa kuniletea binti.
Sawa sawa. Gelini,
Naam baba.
huu dada yako Mina tumekuja naye hapa tuishi naye nyumbani kama mtoto wetu, na wewe kwa ni mdogo wako. Kwa hiyo mjali kwa kila kazi na mambo yote.
Sawa baba. Karibu Damina.
Asante kaka.
Mzee wangu bwana, mimi Mina namfahamu tokea niko mjini. Na isitoshe hospitali nilikuwa nafanya mimi kazi, Mina kila siku huwa anakuja.
Kapotea, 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 kapotea.
Mina, cha msingi ni kuzingatia tu dawa na fanya mazoezi, kula kwa wingi sana na unywe sana maji, sawa? Kwa sababu virusi vya ukimwi ukizingatia masharti yanavyotaka, yani haisumbui kabisa. Wewe nakuomba kula vizuri, pumzisha mwili wako na mboga za majani sana, utakuwa kwenye afya nzuri kabisa, na hakuna mtu yote atakayejua kwa una virusi vya ukimwi.
Hata nilipomuona Mina huko kwenye hichi kijiji nilishangaa.
Mke wangu,
Mume wangu, Nimeyasikia.
umesikia haya maneno? Ndio hivyo sasa.
Sasa tufanyeje?
Hatuna la kufanya. Mina ndo kashaondoka, mtoto kamwacha mgonjwa na pesa ndani zimepotea, kakimbia nazo pesa zetu.
Maskini.
Ya Allah, imekuwa mtihani huko kweli. Sasa
Kapotea, kapotea,
Na kuombeni haraka sana tumweshe hospitali ili akapate vipimo.
ndio Basi sawa. Pole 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 pole, sawa. Basi tuende.
kapotea, kapotea, kapotea,